Ya Kwannjeka inatutisha.
Habari yako kijana?
Salama.
Wewe ndio bwana Kavungwa?
Ndio.
Hiyo funguo nimeagizwa na bosi wako nikupatie. Mimi ndo mmiliki wa nyumba hii. Kwa hiyo amekupangia ili ufanye makazi yako hapa. Kuanzia hivi hii nyumba itakuwa chini ya mamlaka yako. Sawa?
Ndio.
Unaonekana ni bwana shamba mzuri sana.
Kwa kiasi tu mzee wangu.
Jukumu langu ni kukuletea funguo. Naondoka.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka.
Hii nyumba ni ya aina gani? Mbona ndo siku ya kwanza mauzauza kiasi hiki? Mara ya kwanza ilikuwa ni ndoto, ila sasa nimejionea mwenyewe. Sasa hivi siwezi kuingia ndani, ngoja nisubiri jua litakapozama niingie kulala moja kwa moja. Mbona umenikimbia? Umeniachia usafi nifanye peke yangu.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali, wala huwezi kusinzia. Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauzauza mengi. Nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi, hata kama nyumba ikikushinda. Nyumba ni nzuri yawavutia wengi, wanatamani kuipanga. Tatizo vituko tuko, misukosuko,